Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waja'u abahum 'isha'an yabkun qalu ya abana dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa 'inda mata'ina faakalahu adh-dhi'b wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Sadaqallahu al-azim. Tumezungumza katika tafsiri ya surati Yusuf. Katika darsa ya kwanza tumeanza katika mwanzo wa sura aya ya kwanza, tukafika katika aya ya 15 inayosema falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljubbi wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Leo biidhnillah tunaingia katika aya ya 16. Katika aya hii hawa ndugu zake Yusuf wamefanya kituko, yani kituko ambacho hata kuku huwezi ukamdanganya. Na hata kuku huwezi ukamdanganya. Lakini wao wakajiona kwamba ndio wamepata, yani wakajiona wajanja. Baada ya kumtupa ndugu yao, wakaanza kukaa wakafikiria, wakasema kwamba huyu ndugu yetu alikuwa anapendwa sana na baba yake, na nyewe wakati mnamuomba huyu mtoto mumchukue katika safari yenu, baba yenu alikuwa hataki. Sasa mmemchukua mkamuua au mkamfanyia vitimbi. Kwa hiyo bila shaka baba yenu atakuwa hakuaminini. Na mmoja ambaye kidogo alikuwa anajifanya na akili akawaambia, hapa vyovyote itakavyokuwa lazima turudi usiku, tusirudi mchana, kwa sababu akirudi mchana wakieleza ule uongo wao, yani uongo ule utakuja kudhihirika kwa vitendo vyao watakavyokuwa na vitenda, ima mipepeso ya jicho au kutakuwa kuna ishara ambayo itajulisha kwamba hawa ni waongo, kwa sababu mtu muongo sana ajulikana. Hata kama yeye atakanusha, atasema mimi kweli, mimi mkweli, lakini ukimwangalia katika uso wake tu basi utamjua kwamba huyu ni muongo. Yaani lile jicho lake peke yake linakwambia kwamba huyu muongo huyo. Halafu kuna viharakati vingine vile utajua tu kwamba huyu ni muongo. Sasa mchana hizi ishara zingeonekana, ishara za uongo zingeonekana. Kwa hiyo huyu mmoja akatoa ushauri akasema, hapa bora turudi usiku. Turudi usiku. Usiku kutakuwa kuna giza, atakuwa anasikia sauti tu basi, zile ishara zetu atakuwa hazioni. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumefanikiwa. Kwa hiyo wenyewe akaamua kurudi usiku. Ndio hapa Qur'ani inaeleza, inasema waja'u abahum ishaan yabkun, wakaja kwa baba yao wakati wa usiku, huku akawa analia. Neno isha, isha bikasri al-ain, kwa kuitia kasra aini maana yake ni muda wa isha. Baada ya isha pale usiku kuanzia saa 3 saa 4 unaitwa isha. Lakini bifathi al-aini, kwa kuitia fatha ain ukasema ashau. Ashau maana yake ni chakula ambacho kinaliwa wakati wa usiku, ndio inakuwa ni asha. Baada ya swala ya isha, ile chai unaopata pale inakuwa ni ashaun. Na katika nchi za Arabuni, miongoni mwa hizo ni Omani na baadhi yake, futari yao huwa wanakula muda kama huo. Wao hawafutari baada al-maghrib, wanafutari baada salati al-isha.
Ule muda baada ya magharibi ule wanakuwa wanakula tende mbili tatu kidogo, kwa mbili tatu, wanapiga na vinywaji viwili vitatu kidogo tu, futari nyepesi nyepesi, na wanafanya hivi kwa ajili ya kujiandaa na swala ya tarawehe. Tofauti na sie tukikaa katika mkeka pale tunafakamia mpaka tarawehe inatushinda. Wao wanakuwa hawali muda huo, wanakula kidogo tu, tende mbili tatu, vitu vilaini laini kidogo, matunda mawili matatu, wanapumzika, wanasubiria tarawehe. Wakishamaliza kuswali tarawehe, sasa hapo ndio ukumbi unaanza kuchafuliwa. Sasa hapo linawekwa draft, sila mchezo tena. Hapo utakula we mpaka utalala hapo hapo, katika nchi za wenzetu. Lakini sie tunakula baada al-maghrib, na mtu ukimwambia wewe itabidi ule baada isha, hakuelewi. Hakuelewi hata mara moja, wewe baada isha. Yaani mtu kakaa na dafu lake, utaona barabarani amekaa nalo hivi, alafu ni mwadhili tuadhili. Kwa hiyo ishaun, isha ni muda wa usiku, ni wakati, na ashaun ni chakula cha usiku kile. Na kuna suhurun na sahur. Suhur ni muda wa kuanzia saa 10, saa 9 unaitwa suhur. Allah akasema wabil ashari hum yastaghfirun, na wakati kama huo wacha Mungu wanakuwa wanafanya istighfari, wanamuomba Mwenyezi Mungu. Na sahur ni kile chakula kinacholiwa wakati ule ambao sisi tunaita daku. Halafu kuna alwudhu walwadhu. Alwudhu ni ule udhu tunautia, na alwadhu ni yale maji tunaotumia katika kutia udhu. Kwa hiyo neno asha, asha maana yake ni chakula cha usiku, na isha ni muda wa usiku, muda. Wajau abahum, wakamjia baba yao, ishaan, katika wakati wa usiku, yabkunu, huku analia. Qalu, wakasema, ya abana, e baba yetu, inna dhahabna, hakika sisi tumekwenda huko, nastabiqu, tukawa tunafanya mashindano sisi, watarakna Yusufa inda mataina, na tukamwacha Yusuf katika mizigo yetu. Fa akalahu dhibu, mbwa mwitu akamla, si hatuna habari huko. Wama anta bimu'minin lana, na wewe ikiwa hujatuamini sisi, wama anta bimu'minin lana, na hukuwa wewe ni mwenye kutuamini sisi, hukuwa wewe ni mwenye kutuamini sisi. Walau kunna sadiqin, ijapokuwa sisi ni wakweli, ijapokuwa sisi ni wakweli. Hapa kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza katika neno fa akalahu dhibu, akaliwa na mbwa mwitu. Huu uongo wa kuliwa na mbwa mwitu ameupata wapi? Huu uongo wa kusema tumwambie baba yetu kwamba mtoto kaliwa na mbwa mwitu ameupata wapi? Mwanzo Yakubu si alitamka hili neno? Aliwaambia mimi naogopa huko mkija mkenda halafu mkamwacha peke yake atakuja kuliwa na mbwa mwitu. Kwa hiyo mimi naogopa mbwa mwitu. Kwa wale kwa akili zao ndogo wakaanza kufikiria baba yetu alikuwa anaogopa huyu mtoto asijakaliwa na mbwa mwitu, eh? Alikuwa anaogopa hivyo, eh? Sasa sisi tumwambie kaliwa na mbwa mwitu. Unaona eh? Sisi tumwambie vipi? Tumwambie kaliwa na mbwa mwitu. Basi ndo akapanga njama hiyo, akamwambia ameliwa na mbwa mwitu. Yaani lile lile ambalo alikuwa akiliogopea na wao ndo wakapeleka wakapenyeza uongo wao pale pale, kaliwa na mbwa mwitu. Ndio hapa kuna maneno mengine ya busara, ikiwa ni hadithi ya Mtume au ni maneno tu wanasema hivi, la tulaqinu auladakum, msiwalakinishe watoto wenu maneno maneno, msiwalakinishe watoto wenu maneno maneno. Saa nyingine mtoto hana hata nia ya kutamka neno fulani, lakini wewe ukianza kulitamka lile neno sasa utakuwa ushamfundisha tayari. Kwa mfano, katika watoto wako mmoja amepata tatizo kidogo katika jicho lake, kaumia, anakuja ndani, jicho moja limebwa plasta hivi. Wale ndugu zake wakaanza kumshangaa shangaa hivi, he, vipi tena, mbona hivi? Basi baba mtu akisema tena na nyie msije mkamuta mwenzenu kichongo, eh?
Sasa wale watoto ndio watakuwa washapata sasa. Wewe unasema usije mkamuita wenzako kichongo, ndio watamuita hilo hilo ambalo umelihofia. Basi wewe kichongo huyo, kichongo huyo. Msimuite. Watawaambie vipi? Watamuita hivyo hivyo. Si umewaanzisha bwana, umewafundisha wewe. Hii ndio maana ya la tulaqinu auladakum, msiwatamkishe, maana msiwafundishe maneno watoto wenu. So kuna mambo mengine watoto hata hawayajui sasa. Sasa wewe ukianzisha anzisha yale ndio unaanza kuwafundisha. Wewe unaona kama unawaelekeza, kumbe ndio unawafundisha vile. Unawafundisha. Sasa na wale kaka zake kama ana tabia za kitotototo hivi. Yaani baba mtu kaambia mimi naogopa mbwa mwitu asije akamla. Tena na wao ndio uongo wao wamepenyeza pale pale tena. Ah, baba mtu alikuwa anaogopa mbwa mwitu na sie tupenyeze hapo hapo. Ah, kaliwa na mbwa mwitu. Hilo peke yake hilo tu. Yakubu akawashajua kwamba hawa ni waongo. Hawa ni waongo. Halafu jambo la pili, uongo wao umekuja kubainika kwa sababu wao walijishuku. Walijishuku, walijidhania, ndio uongo wao kazidi kubainika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamejitetea. Wamesema sisi tumeenda, tumecheza, tukampata ameliwa na mbwa mwitu. Wamejitetea, halafu mwisho wakamaliza maneno yao. Ah, sasa najua wewe hutuamini. Pamoja na kujitetea kote huku, najua wewe hata kutuamini hutuamini wewe baba. Najua tu sio hutuamini. Basi hapo ndo wamemaliza yote, kila kitu wamemaliza. Maana yake ndo ule uongo wao ndo umedhihirika kabisa. Yakubu ndo akajua kwamba hawa ni waongo. Maana kama nyinyi ni wa kweli, kwa nini mnajishuku sasa? We taja hoja yako, eleza kwamba wewe huhusiki na tukio. Kwa nini useme kwamba mimi najua hutoniamini wewe? Sasa maneno yana maana gani? Ina maana nyinyi ni waongo kweli. Ni waongo. Kama si waongo msengejishuku. Ndio akasema wama anta bimu'minin lana. Sasa najua wewe hutuamini. Ehe, ndio hakuaminini kwa sababu ni waongo, atakuaminini vipi sasa? Wama anta bimu'minin lana. Sasa najua wewe hutuamini. Walau kunna sadiqin, ijapokuwa sisi ni wa kweli. Kwani mimi kwambeni kwamba nyinyi ni waongo? Mbona mna kiherehere? Alafu katika aya inayofuata Allah anasema waja'u ala qamisihi bidamin kadhibin, wakaja halafu kanzu ya Nabii Yusuf wakaichukua ikawa imejaa damu ya uongo, ikawa imejaa damu ile kanzu. Hapo sasa ndo ule uongo ndo kazidi kuwa wazi kabisa. Hapo ndo Yakubu mwisho akamwambia, maana aliwavumilia mwisho akawapa makavu yao bwana. Akamwambia kala bal sawalat lakum anfusukum amra, mnajidanganya nafsi zenu bwana. Yaani nafsi zenu zimekupambieni kutenda uovu huu, hamna lolote. Yaani hapo ndo akawachana kabisa, hakuwavumilia tena. Nyinyi ni waongo bwana, hamna lolote, na alama msijibabishe, tokeni hapo. Fasabrun jamil, mimi navuta subra iliyokuwa nzuri. Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Allah yeye ndo anastahili kutegemewa katika yale mambo yote ambayo nyinyi mnayadai. Allah ndo anamtegemea. Sasa hapa Yakubu akamwambia baada ya kuoneshwa ile kanzu, sasa kama hutuamini, angalia kanzu yake hii hapa imejaa damu, hii ndio kanzu ambayo mbwa mwitu kamla. Yakubu akasema, ah, huyu mbwa mwitu ana akili kweli kweli, huyu mbwa mwitu. Yaani mbwa mwitu amemla mtoto lakini kanzu haijachanika hata sehemu moja. Au alikuwa na akili ya kumvua kanzu yake kwanza? Labda itakuwa mbwa mwitu kaivua kanzu ya mtoto akaivua mpaka mwisho, alafu baadaye akaanza kumla. Sasa hata kanzu haijachanika, basi mbwa mwitu gani mwenye akili hizi, akili za kibinadamu? Baada ya kuambiwa vile akashtuka hivi, tumesahau kuichana ile kanzu. Akaanza kuambizana, tumesahau hata kuichana basi. Akaambia bal sawalat lakum anfusukum amra, yani nafsi yenu ishakupambieni kufanya machafu haya, lakini mimi navuta subra. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Allah yeye ndo anastahili kutegemewa katika haya ambayo mnayadai, yeye ndo anategemewa. Wajaat sayyaratun, sasa hapo ndo kaja msafara katika kile kisima. Fa arsalu waridahum fa adla dalwahu, ule msafara ukatuma mmoja kati ya wao ende kachote maji. Fa adla dalwahu, Akaanza kuteremsha ndoo yake, ilikuwa ni kisima cha roda kile. Akateremsha ndoo, fa adla dalwahu, akateremsha ndoo yake. Baada ya hapo Nabii Yusuf kakaa ndani ya kisima na iona ndoo inaingia ndani, akataka kupanda, lakini baadaye akashuka. Kwa nini akashuka? Kwa sababu alifikiria kwamba hawa isijekuwa ni wale kaka zake wale wameona hii kumtia kisimani haitoshi, bora tumtoe tumuue kabisa. Akaona bora nisiingie, sijekuwa kaka zangu hao wakaanza kuniua, bora nikae humu. Akawa hajaingia kwenye ndoo, akaiachia ndoo ikachota maji ikapanda juu. Halafu yule jamaa akashusha tena ndoo yake kwa mara ya pili. Hapo akaanza kutafakari yeye mwenyewe, akasema sasa kama mimi nitaogopa kuingia katika ndoo hii, nitakaa kwenye kisima kwa muda gani? Yaani humu kisimani nitakaa mpaka lini kama sijatoka humu? Hata kama atakuwa kaka zangu, kama kuniua na aniue, lakini ndo nikae humu humu tu kisimani. La taama, hamna chakula humu ndani, hewa yake navuta kwa tabu, mukhifa, sehemu inatisha, mna kila aina ya wanyama na wadudu wa hatari. Sasa ndo nitakaa tu humu, bora nitoke. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaamua kuingia, kujitosa, ingie kwenye kidoo kile, litakalotokea lolote na litokee, kama ni kaka zake, kama ni nani, majambazi haya. Yeye mwenyewe akaingia kwenye kidoo, alafu huyo akatoka. Baadhi ya kauli zinasema kwamba wakati hajui afanye nini, je, aingie kwenye kidoo au asiingie? Alikuja malaika tena kwa mara ya pili, akamwambia ingia kwenye kidoo hicho, na hao wala si kaka zako, ni watu watakuchukua, watakupeleka Misri, utakuwa ndo maisha yako, yatakuwa ndo maisha yako huko. Baada ya kuambiwa vile, itabidi aingie kwenye kidoo. Akaingia kwenye kidoo kile, akatoka. Yule jamaa anayechota maji alipoona hii raundi ya pili ndoo mbona imekuwa nzito sana, itabidi aite watu wamsaidie, jamani, hebu njoni msaidie, naona hii ndoo imekuwa nzito sana. Watu wakamsaidia. Yusuf alipokaribia tu wakaanza kushangaa kutokana na uzuri aliokuwa nao Yusuf, kwa sababu Yusuf alikuwa ni mzuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laqad u'tiya shatran min aljamal, amepewa nusu ya uzuri. Maana yake nusu ya uzuri, yani Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba huu uzuri huu akaugawa sehemu mbili. Sehemu moja wakapewa wanadamu wote ulimwenguni, kuanzia wa kwanza wao Adam na Hawa mpaka wa mwisho wao, sehemu moja, nusu moja. Halafu hii nusu moja hii ndio akapewa Yusuf peke yake. Sasa wewe fikiria ana uzuri kiasi gani, ikiwa hii nusu ambayo tumegawana sisi sote dunia nzima, na kuna watu tunaona ndio ni wazuri sana, na hiyo ni nusu tu, alafu nusu moja yote ikapewa Yusuf alayhi salam. Kwa bila shaka Yusuf alikuwa ni mzuri sana, na kila mmoja anayemuona anakuwa anamshangaa, huyu ni kiumbe gani huyu? Na kuna wengine wanasema huyu sio binadamu, huyu ni malaika bwana, huyu haiwezekani. Kwa hiyo walipomuona Yusuf wakashangaa sana, wakasema ya bushra, furaha jamani, furaha. Manake bushra manake ni kitu kizuri. Hadha ghulam, angalieni mtoto namna alivyokuwa mzuri huyu, mtoto mzuri jamani huyu. Wa asarruhu, wakamficha ili asije akaonekana na watu wake. Asarruhu sirrun, siri, wakamfanya siri, wakamficha. Bidhaa, na wakamfanya ni bidhaa, wakamfanya ni bidhaa, maana yake wakamuuza. Wallahu alimun bima ya'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa yale yote wanayoyatenda. Sasa hapo unaweza ukajiuliza swali kama kweli Yusuf alikuwa ni mzuri sana, kwa nini wasimchukue wakampeleka nyumbani kwao, wakamweka kama ni sehemu ya makumbusho, watu wanakuja kumwangalia. Ukitaka kuja kumwangalia Yusuf unatoa pesa, unamwangalia kiumbe cha ajabu ambaye haijawahi kutokea katika ulimwengu, ikawa ni kama ni utukufu kwao. Wakamweka ikawa ni kitu ambacho watu wanakuja kumwangalia Yusuf kama ni sehemu ya makumbusho, yani wanakuja. Kwa nini wasimchukue akamweka katika nyumba yao, ikawa kama ni pambo akamfanya? Kwa sababu waliogopa watu wake wasije wakatokea, halafu wale wakasingiziwa kwamba ni wezi, wakasema huyu mtoto pamoja na uzuri wake aliokuwa nao, Tusikae naye hata dakika mbili, tukamuuze tupate pesa, halafu tumwache ndena zake, sisi tutafaidika na hizo pesa kuliko kukaa naye hapa akaja akatokea mwenyewe, tukaja tukanandiwa wezi, tukakosa kaa na gamba lake, ikawa pesa hatujapata, tukaangukia kipigo tu basi, au tukaangukia jela. Bora tumuuzeni, tutapata faida ya pesa. Wakaamua kumuuza, tena hawajamuuza kwa thamani kubwa sana, walimuuza kwa pesa kiasi tu, pesa ndogo tu basi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi minaz zahidin. Waqala alladhi ishtarahu min misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wakadhalika makkanna liyusufa fil ardi walinuallimahu min ta'wilil ahadith wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Washarauhu bithamanin bakhsin, na wakamuuza kwa thamani ndogo sana, darahima maaduda, vijipesa vichache sana. Wakanu fihi minazahidin, na wamemuuza kwa pesa ndogo kwa sababu walikuwa hawana haja naye, yani hawana haja ya kukaa naye kwa kuogopea labda wakaja kasingiziwa ni wezi. Waqala alladhi ishtarahu min Misra, akasema yule ambaye aliyemnunua katika mji wa Misri. Huyu aliyemnunua huyu alikuwa ni waziri wa fedha, au wengine wanasema alikuwa ni waziri mkuu katika nchi ya Misri, na sio mfalme mwenyewe wa Misri, kwa sababu kuna waziri na mfalme. Huyu aliyemnunua Yusuf na akamweka nyumbani kwake sio mfalme mwenyewe, ni waziri mkuu au waziri wa fedha. Mfalme mwenyewe hapo hajatajwa hasa, atakuja kutajwa mbele huko katika aya za mbele. Waqala almaliku inni raaitu ahadana waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijaf. Yule mfalme ambaye kaota ndoto ng'ombe saba, huyo ndo mfalme mwenyewe hasa wa Misri. Sasa huyu aliyemnunua sio mfalme mwenyewe, huyu ni waziri tu. Waqala alladhi ishtarahu min Misra, na neno ishtara ina maana mbili, ina maana mbili kinyume nyume. Kivipi? Ishtara maana yake amenunua, na ishtara maana yake ameuza. Sawa sawa na baa. Baa maana yake amenunua na baa maana yake ameuza. Kama mfano neno quruun, quruun maana yake usafi, quruun maana yake uchafu. Kama mfano wa neno waraa, waraa maana yake nyuma, waraa maana yake mbele. Kama mfano wa neno basitun, basitun maana yake kitu kikubwa na basitun maana yake kitu kidogo. Hicho kipengele kipo katika lugha ya Kiarabu kinaitwa maana ala dhiddiha, yani neno moja lina maana mbili, maana mbili kinyume nyume. Na neno ishtara inaingia katika mkururo wa aina ya vitendo hivyo. Kwa hiyo ishtara maana yake ameuza, ishtara maana yake amenunua, baa maana yake ameuza, baa maana yake amenunua. Waqala alladhi ishtarahu min Misra, akasema yule ambaye amemnunua katika mji wa Misri. Misri ni katika mji ambao umeweka historia kubwa sana. Mitume wengi sana wameingia Misri, wameingia Misri mitume wengi sana, mitume zaidi ya 12 wamekaa Misri, na kuna wengine wanasema wama min nabiyyin illa qad wasala Misra, na hakuna mtume yoyote isipokuwa ameshafika Misri, japo kupita njia tu pale kashapita. Misri ni mji wa historia na ni mji ambao kuna vituko vingi sana na mambo mingi, kila kitu wewe ukienda Misri utakipata. Ukitaka wasomi Misri wapo. Ndio unaambiwa chuo kikubwa cha elimu ya dini kipo Misri, kinaitwa chuo cha Azhar, na wanazuoni wakubwa wakubwa wako Misri, akina al-Imamu Sha'rawi Misri huko. Ukitaka watu wakorofi, wahuni, washenzi, watukutu, Misri wako.
Ukitaka vipaji vya mpira pia Misri wako akina Mohamed Salah na wengineo. Ukitaka watu ambao wanaongea sana, wana ufasaha wa kuongea, Misri wapo. Na ndio maana ukishuka tu airport pale kuna maneno wanaandika, wanakwambia mithluka ulufu. Nini maana maneno haya? Mithluka ulufu maana yake mfano kama wewe katika hii nchi ya Misri wako maelfu kwa maelfu. Sasa ukijiona wewe ni msomi, elewa kwamba mithluka ulufu, mfano wako wewe wako watu kama wewe wako 1000. Ukijiona wewe una kipaji cha mpira, basi mithluka ulufu, wako zaidi yawe. Ukijiona wewe ni muhuni, basi mithluka ulufu, katika nchi hii wako maelfu kwa maelfu zaidi yako. Kila kipaji kule kipo Misri, kila kipaji kipo. Na Misri ndo kuna mto mkubwa sana maarufu uliotajwa katika Qur'ani, unaitwa mto wa Nili, Nilun, mto wa Nilu, mto ambao ameingizwa, ametumbukizwa Nabii Musa alayhi salam akiwa mdogo katika kisanduku, mto wa Nili. Allah subhanahu wa ta'ala asema fasiru fil ardi, tembeeni katika ardhi, mtaona mambo mengi, mtajifunza mambo mengi sana. Wiki mbili tatu zilizopita nilikuwa katika nchi ya Burundi, nikapewa historia kubwa sana, nikaambiwa ule mto wa Misri wa Nili, mto wa Nili uliokuwa Misri, asili yake unatoka katika nchi ya Burundi. Tena ni kijichemchem kiduchu, ni sehemu ndogo tu basi ambayo hayo maji yanatoka. Mto ule umepenya, umepenya, umepita nchi kadhaa, umepita mpaka ukaingia Misri. Sasa ulipofika pale Misri ndio ukaanza kutanuka sasa, ukawa ni bahari kubwa sana na ukapita nchi kadhaa, mto wa Nili. Lakini asili yake ni Burundi, katika maeneo yanayoitwa Rutana. Rutana, katika mkoa wa Rutana ndio unapatikana huo mto wa Nili. Asili yake hapo ndio maji yanatoka, saa yanachimbuka, yanatoka yanaenda mpaka Misri yanaingia. Na ndio maana kisiasa nchi ya Burundi ina uhusiano mkubwa na nchi ya Misri, ina uhusiano mkubwa sana. Viongozi wa Misri na wa Burundi wana uhusiano mkubwa sana, kwa sababu Misri yale maji yao wanaoingia yanatoka Burundi. Burundi wakitaka kufanya uhuru tu pale, wakisema sasa maji tunazuia asifike kule, wanaweza akatengeneza mambo yao yakapita mule mule, akapita nchi nyingine, alafu kule akawa hapatikani. Ikawa anaweza kufanya hivyo, basi wanaweza tu akafanya, alafu baadaye tena ikawa na mto huu Misri ni katika uchumi au utalii ambao unaingiza pesa nyingi sana pale Misri, mto wa Nili. Na nimesikia hivi juzi wa Misri wanataka kujenga airport kubwa sana katika nchi ya Burundi. Hiyo airport inajengwa kwa udhamini wa watu wa Misri kwa sababu ya yale urafiki na mafungamano yaliyokuwepo katika nchi ya Burundi na nchi ya Misri. Sasa huo mto huo ndio asili yake ni Burundi, asili yake ni Burundi. Ilikuwaje tukazungumza haya yote mambo ya mto na nini, ilikuwaje? Ilikuwa nazungumza kitu gani? Nimeshasahau sasa. Misri, nimezungumza habari za Misri sio? Katika neno hii, ili neno ili hapa linasema min Misra washarahu bi thamanin bakhsin, yule mfalme wa Misri. Misri jamani, Misri, mfalme yoyote anayetawala nchi ya Misri alikuwa anapewa jina la Firauni. Anapewa jina la nini? La Firauni. Na hii Firaun maana yake hasa mwenye msaada, yani mwenye kusaidiwa, ndo Firauni, ni mwenye kusaidiwa. Kwa sababu kilugha ya Kiisraeli fir maana yake mwenye, fir maana yake mwenye Kiisraeli, alafu aunun, aunu maana yake msaada. Na neno hili hata Waarabu wanatumia aunun, aunun, aunu maana yake msaada. Idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka kuomba msaada muombe Mwenyezi Mungu, aunun. Kwa hiyo Firaun maana yake ni mwenye msaada. Allah anasema wa Firauna dhil autadi, na Firauni mwenye msaada. Maana yake mambo yake hafanyi yeye mwenyewe, anasaidiwa na watu wake na maskari wake, alafu ajita Mungu. Mungu anasaidiwa?
Mungu hasaidiwi eti. Kwa hiyo wafalme watakaotawala Misri walikuwa wanaitwa Firauni, na mfalme yoyote atakayetawala nchi ya Yemeni anaitwa Tubba. Na hii Tubba imetajwa katika Qur'ani, wa qaumu Tubba. Na mfalme atakayetawala nchi ya Ethiopia Habasha, anaitwa Najashi. Na mfalme atakayetawala nchi ya Kaisar anaitwa nchi ya Roma anaitwa Kaisar. Na mfalme anayetawala nchi ya Fursi anaitwa Kisra. Mfalme anayetawala, rais anayetawala Tanzania anaitwa nani? Rais anaitwa rais. Rais. Kwa hiyo hayo ni majina tu ya watu. Misri hiyo. Waqala alladhi ishtarahu min Misra, akasema yule mfalme waziri ambaye amemnunua katika nchi ya Misri, limraatihi, kumwambia mkewe. Hapa kidogo tusimame hapa katika neno mraatihi, mke wake. Qur'ani imemtaja mke, inatumia sana maneno mawili, ima zaujun au imraatun, ima zaujun au imraatun. Inapotumia neno zaujun ina maana ya kwamba mahusiano yaliyokuwepo katika mwanamke huyo na mumewe ni mahusiano ya ndoa ambayo kuna ukamilifu ndani yake. Ukamilifu wa aina mbili, ukamilifu wa kidini na ukamilifu wa kizazi. Kwa sababu unaweza ukamwoa mwanamke nyote mkawa mna dini, wewe una dini na yeye ana dini, lakini hamna kizazi, mmoja wenu amekosa kizazi, hapati watoto. Kwa hiyo hiyo ndoa inasema tunaita haijakamilika bado, japokuwa mna dini lakini haiwezi kukamilika kwa sababu kuna mambo muhimu yamekosekana mle ndani. Au inawezekana mkawa mna kizazi nyote wawili, lakini mmoja tabia zake zikawa ni mbovu, ima akawa ni Muislamu lakini tabia yake mbovu, au akawa hana dini kabisa, ikawa kuna dosari, ima dosari katika dini au dosari katika uzazi. Sasa panapotokea ukamilifu katika pande zote mbili hizi, ndio mke huyo atatajwa katika Qur'ani kwa lugha ya zaujun, atatajwa katika Qur'ani kwa lugha ya zaujun. Lakini ikitokezea kuna mapungufu ya dini, ima mwanamume au mwanamke si Muislamu, au wote wakawa Waislamu, lakini kukawa kuna tatizo la uzazi, tatizo hili ima analo mwanamume, maanake hana kizazi mwanamume, au mwanamke hana kizazi, basi Qur'ani haitumii neno zaujun, inatumia neno imraatun. Na hapa kuna neno imraatun. Tumefahamiana mpaka hapo kwanza? Sasa hebu tutaje mifano miwili mitatu. Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja baba yetu Adam na mama yetu Hawa kwa lugha ya zauju. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tukasema ewe Adam, kaa wewe na mkeo peponi. Katumia zauji kwa sababu Adam na Hawa walikuwa ni Waislamu, tena walikuwa wana kizazi. Kama walikuwa hawana kizazi, sisi tusinge kuwepo. Maana yake wao wakazaa watoto wawili na watoto wawili wakazaa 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 mpaka tukaja sisi. Sisi tumekuwepo kwa sababu wale walikuwa wana kizazi. Kwa hiyo ndoa yao ilikuwa imekamilika, dini, tabia na kizazi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika, ewe mtume sema kuambia wake zako. Wake zake walikuwa wana dini na alikuwa wana kizazi. Kizazi walikuwa nacho, itabaki tu kwamba hawakuzaa, lakini kizazi wanacho, kwa sababu bwana mtume ameoa wake zaidi ya 11 au zaidi ya 10, lakini wake waliomzalia ni wawili tu. Aliyezaa ni Bibi Khadija, akazaa watoto 6, na akazaa Maria Qibtiyya, Maria binti Shamuona ambaye kamzaa Ibrahimu. Waliobaki wote hawajazaa, na kizazi walikuwa wanacho lakini hawajazaa.
Sasa sisi hatuzungumzii kesi ya kuzaa, tunazungumzia kuwa na kizazi. Kwa hiyo ya ayuhan nabiyu kulli azwajika, waambie wake zako, kwa sababu walikuwa wana dini, walikuwa wana kizazi. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza wake wa waja wema wawili, mke wa Nabii Nuhu na mke wa Nabii Luti, akasema dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin. Unaona hapo sasa Allah amepiga mfano kwa wale waliokufuru. Mfano gani? Imra'ata nuhin, kwa mke wa Nuh, wa imra'ata Luti, na kwa mke wa Luti. Hakusema zaujata Nuhin au zaujata Luti, katumia neno imraa kwa sababu hapa kuna tatizo. Tatizo lipo hapa, na tatizo lilokuwepo hapa ni kwa upande wa wanawake, sio upande wa wanaume, kwa sababu Nabii Nuhu alikuwa ni mwenye dini na alikuwa na kizazi, na mkewe pia alikuwa na kizazi, lakini tatizo lake alikuwa hana dini, alikuwa ni mkorofi. Mke wa Nuhu alikuwa mkorofi. Ndio maana Allah hajatumia neno zauji, kwa sababu ushirikiano haujatimia bado, ile ndoa hasa haijatimia. Akatumia neno imraata, eh?
Kuna neno mraa
Katumia neno mraata, ndio katumia neno mraata kwa sababu dini ilikuwa haipo kwa mke wa Nuhu, na mke wa Luti vile vile kizazi kilikuwepo kwa Nabii Luti, na mkewe pia kizazi kilikuwepo, lakini tabia ilikuwa mbovu, alikuwa na tabia mbaya kweli kweli, na yeye pia kaangamizwa. Ndio maana Allah akatumia neno imraata, imraata. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtaja hapa, tumetaja tatizo liko kwa wanawake ambao ni mke wa Nuhu na mke wa Luti. Sasa tutataja tatizo ambalo linatoka kwa mwanamume. Sasa tatizo linatoka kwa nani? Kwa mwanamume. Allah akamtaja mke wa Firauni, akasema imraata Firauni, imraata Firauni, mke wa Firauni. Sasa inavyosemekana Firauni ana matatizo yote mawili. Yeye Firauni kabeba mashaka yote mawili, matatizo yote mawili kabeba. Tatizo la kwanza, Firauni alikuwa hana kizazi. Firauni alikuwa hana kizazi, inasemekana hivyo. Lakini tatizo la pili, naye Firauni alikuwa hana dini. Mkewe Bibi Asia binti Muzahim alikuwa na kizazi, halafu alikuwa na dini, lakini tatizo lilikuwa kwa mumewe. Allah ndio maana hajatumia neno zauja, akatumia neno imraatun, kwa sababu ukamilifu wa ndoa hasa haujapatikana bado. Ndio maana akatumia imraata Firauni. Na Nabii Ishaqa alayhi salam au Nabii Zakaria, mmoja kati ya hawa, mke wake alikuwa tasa, hazai. Tatizo liko kwa nani? Kwa mkewe. Dini wote wanao, mke mume walikuwa na dini vizuri, lakini tatizo liko kwa mkewe, hazai. Allah akamtaja katika Qur'ani kwa lugha ya imraata, akataja kwa lugha ya imraatan. Halafu aya za mbele tu ikaonekana kwamba Nabii Zakaria au Nabii Yahya akamuomba Mwenyezi Mungu amjalie mke wake apate kizazi. Allah akaitikia dua yake akasema, wa aslahna lahu zawjahu, tukamtengenezea kizazi mkewe. Sasa baada ya kutengenezwa tu akarudi Allah kutumia neno zauja, hakusema wa aslahna lahu mraatahu, tukamtengeneza mke wake kwa kutumia neno la imraatun, kwa sababu kizazi kishatengenezwa tayari. Sasa kwa vile kizazi kishatengenezwa, atakuwa sio imraatu tena, atakuwa ni zauja. Allah akasema wa aslahna lahu zauja, tukamtengenezea mkewe, baada ya kwamba sasa Allah kashatengeneza na ashakuwa sio tasa tena. Na huyu mke wa waziri wa Misri,
Sheikh kidogo hapa hii kauli ya zauju ilikuja kabla ya kile kizazi kupatikana, yaani tayari kishatengenezwa lakini hakijapatikana. Kwa hiyo ikabadilika ile kauli, ikabadilisha
ndiyo nimekuelewa kabisa. Swali lake ameuliza swali zuri sana.
Manake huyu mke wake alikuwa tasa, hazai. Sasa Allah akaitikia akamwambia tayari ashakuwa sio tasa tena. Sasa kwa ule kuondoka kwa ule utasa tu basi ikawa tayari jina la zauja linamhusu, ijapokuwa mtoto bado hajapata. Sasa hii kauli hii ndio inakuja ile kauli ya kwanza, tukasema wewe ukishakuwa na kizazi tu basi ni zauja. Ndio kama wale wake wa Mtume hawajapata watoto, lakini Allah kawaita kwa azwaji. Unaona kwamba wale wameitwa zauju kwa sababu kizazi wanacho. Sasa itabaki juu mtoto kupata na kutopata, lakini mazali kizazi anacho ni zauja. Sasa mke wa Zakaria huyu alikuwa ni zauja kwa sababu kizazi tayari kashatengenezewa. Sasa itabaki mtoto tu basi, na mtoto baadaye alimpata mtoto. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa. Mke wa waziri wa Misri akasema, waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi, kumwambia mkewe. Sasa hapa tatizo si la mwanamke, tatizo liko kwa mwanamume huyu aliyemnunua Yusufu, ndio tatizo liko kwake. Huyu jamaa alikuwa hana kizazi, yani anaposemekana alikuwa hana matamanio hasa. Maana mtu kuwa na kizazi alafu kuna matamanio, unaweza ukawa na matamanio unamuingilia mke wako, lakini ukaupata kizazi, hujajaliwa. Lakini huyu inaposemekana yale matamanio alikuwa hana kabisa. Akimuona mwanamke mzuri yeye anaona kama kaona jiwe tu basi. Ndio alivyokuwa. Sasa haya masala tutakuja kuyachambua zaidi pale tutakapoona kwamba yule mke wa mfalme yule ikafikia hatua mpaka sasa kumtaka Yusuf. Sasa yeye mtu anamtaka mtu ambaye kamlea, anaweza akamuoa au akaoana, lakini ikafikia hatua mtu unamtaka boi wako, mlezi wako unemlea, basi ujue kuna mambo alikuwa anayakosa huko mumewe, ndio maana akakimbilia kule. Sasa hiyo kesi inakuja hivyo sasa, kwamba issue sasa ipo kwamba yule mwanamume yule alikuwa hana kizazi, alikuwa hawezi kumuingilia mkewe. Wakala alladhi ishtarahu min misra limraatihi, akamwambia mke wake, akrimi mathwahu, huyu mtoto huyu mtengenezee mazingira mazuri. Maana yake usimfanye kwamba ni mtumwa, akae kama ni mtoto wetu. Asa an yanfana, huenda akatufaa huyu, au natakhidhahu walada, au tukamfanya akawa ni mtoto wetu. Allah anasema kwanza hapa, asa an yanfana, huenda akatufaa. Kuna kitu wanazuoni wanakita farasa. Farasa inakuwa ni kama nini? Ni kama machale yani. Unasema kwamba huyu mtoto huyu baadaye atakuwa ni mtu mkubwa sana. Halafu baadaye yule mtoto ikawa kama ulivyosema. Tunasema wewe una farasa au firasa. Firasa maana yake unakuwa na mtazamo wa mbali, una utabiri, ndio firasa inaitwa, au kayafa. Sasa wanazuoni wanasema kwamba kuna watu watatu wamejaliwa farasa. Kuna watu watatu wamejaliwa nini? Farasa. Mtu wa kwanza, mtoto wa Nabii Shuaib. Mtoto wa Nabii Shuaib pale aliposema kumwambia babake, ewe baba we, huyu Musa tumwajiri hapa amefanya kazi, kwa sababu huyu ni mtu bora sa wa kuajiriwa, atatufaa huyu. Yule mtoto wanasema wanazuoni alikuwa na farasa na mtazamo wa mbali, kwa sababu Musa kweli aliwafaa baadaye, kwa sababu Musa alikuwa ni mtume. Na aliwafaa vipi? Alimchukua mmoja kati ya wanawake wawili wale, kwa sababu kuna mabinti wawili, alafu mmoja akamuoa, aliwafaa. Na mtu wa pili mwenye farasa ni huyu mfalme wa Misri ambaye kasema asa an yanfana, huenda baadaye akatufaa huyu mtoto. Na kweli aliwafaa, atakuja kuona mbele katika utabiri wa ndoto. Baadaye akawa mfalme Nabii Yusuf alayhi salam, aliwafaa. Na mtu mwingine mwenye farasa, tuongeze, tumesema watatu, basi ni wanne, ni Bibi Asia binti Muzahim, mke wa Firauni. Bibi Asia alisema huyu atatufaa mtoto huyu, baadaye atatufaa huyu, na kweli Musa aliwafaa. Na mtu wa nne mwenye farasa ni Bibi Khadija. Bibi Khadija alimwangalia Mtume, kwa sababu mwanzo alikuwa anafanya biashara tu Mtume kwa Bibi Khadija. Bibi Khadija akaona huyu kwa ninavyomuona baadaye atakuwa ni mtu mkubwa sana na ataleta manufaa sana katika jamii, kwa nini asinioe? Akakubali Bibi Khadija kuolewa na Mtume, na wakati huo alikuwa na miaka 40 na ashaolewa na wanaume wawili. Kwa bahati mbaya wanaume wale wamefariki. Akasema Sitaki tena kuolewa na mwanamume yoyote baada ya kufariki kwa hawa waume zangu wawili. Lakini baada ya kumuona Mtume tabia zake na vile alivyo, akasema huyu ni mwache aende akamuoe mwanamke mwingine, itakuwa mmekula hasara kweli kweli, atanioa mimi tena. Bibi Khadija yeye ndo kapeleka mahari, yeye ndo katuma mshenga. Mshenga unamjua anaitwa nani? Anaitwa Nafisa binti Munabbah. Akamwambia na kutuma wende ukazungumze na Mtume, ukazungumze na Mtume kwamba mimi namtaka. Na hapa ukisoma katika vitabu vya historia wanatoa mafunzo, wanasema so vibaya mwanamke kumfuata mwanamume alafu akamwambia nakutaka nioe, hakuna tatizo lolote. Na Bibi Khadija ndivyo alivyofanya, na wala hakuna tatizo la mzee kumfuata kijana ukamwona huyu kijana mashallah ameshika dini vizuri, basi njoo muoe mwanangu, hakuna tatizo. Unaona? Kwa hiyo Bibi Khadija alimfuata Mtume na Mtume hajakataa, akakubali. Kwa sababu Bibi Khadija alikuwa ni mtu mtukufu, nasaba yake tukufu, alikuwa na mali, anaanzaanzaje Mtume kukataa yani? Akakubali na akakaa na Bibi Khadija miaka 25 na aliyafanya mambo makubwa sana, akazaa watoto 6. Basi Bibi Khadija alikuwa na farasa. Sasa hii neno asa an yanfa'ana, huenda akatufaa huyu mtoto, huyu mtoto huenda akatufaa. Hiyo ndio farasa hiyo, utabiri, machale. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, au tukamfanya akawa ni mtoto wetu, au natakhidhahu walada, au tukamfanya akawa ni mtoto wetu. Allah anasema wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi, na hivyo ndo tumemmakinisha Yusuf katika ardhi. Maana yake tumemweka Yusuf katika ardhi, tumemjalia akapata makazi katika ardhi, baada kwamba yeye makazi yake ni katika kisima, tukamjalia makazi mazuri katika ardhi ambayo ni nyumba ya mfalme. Walinuallimahu min ta'wili alahadith, ili tupate kumfundisha ilmu ya utafsiri ya ndoto. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Allah ndio mwenye kushinda katika mambo yake. Wale ndugu zake Yusuf walitaka kumuua Yusuf, lakini hawajui kwamba Allah akitaka lake hali manake linakuwa, analotaka Allah linakuwa. Ana uridu, msemaji mmoja anasema ana uridu wa anta turidu wala yakunu illa ma yuridu Allah. Wewe na mimi nataka mambo yangu yawe, na wewe unataka mambo yako, na Allah naye anataka, lakini haliwi lolote isipokuwa lile ambalo Allah anataka. Sasa ndugu zake walitaka kumuua Yusuf, walitaka kumuua Yusuf apotee, lakini Allah hajataka iwe hivyo. Ndio Allah anasema wallahu ghalibun ala amrihi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda katika mambo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibn Abbas wakati uko mdogo sana, miaka 10, 11, akamwambia ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfadhillaha yahfadhuk ihfadhillaha tajidhu tijahaka idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna an-nasa law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka walau ijtama'at an-nas ala an yadhurruka lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Mtume anasema katika maneno yake marefu, ya ghulam, ewe mtoto wangu Ibn Abbas. Ibn Abbas ni ndugu yake Mtume, lakini kwa umri ni kama mtoto wake, kwa sababu jina lake anaitwa Abdullah Ibn Abbas na baba yake anaitwa Abbas ibn Abdul Muttalib, na Mtume ni Muhammad ibn Abdullah. Kwa hiyo baba yake Mtume na baba yake Ibn Abbas ni ndugu, kwa hiyo anakuwa ni mwanae, anakuwa ni ndugu yake Mtume. Ya ghulam, ewe mtoto mdogo ambaye ni ndugu yangu, lakini kwa umri wako ni kama mwanangu, sikiliza vizuri maneno ninayokuambia. Inni uallimuka kalimati, nataka nikufundishe maneno. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tijahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta yuko mbele yako katika shida zako. Ukiwa na shida Allah yuko mbele yako anakutatulia. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukiomba msaada muombe msaada Mwenyezi Mungu. Wa'lam, naelewa, anna alqauma, kwamba watu wote ulimwenguni, Law ijtama'u, laiti kwamba atakusanyika watu hao, ala an yanfa'uka bishai'in, ili wakunufaishe wewe, lan yanfa'uka, hawatoweza kukunufaisha. Watu wa dunia nzima hawawezi wakakuletea furaha wewe. Lan yanfa'uka illa bishai'in qad katabahu Allahu laka, hawawezi wakakuletea manufaa na furaha isipokuwa kwa kitu ambacho Allah kashakiandika tayari. Ikiwa Allah kashaandika, basi utapata manufaa kutoka kwao. Walau ijtama'at, na watu wote dunia nzima kama atakusanyika, ala an yadhurruka bishai'in, ili wakudhuru wewe, lan yadhurruka, hawatoweza kukudhuru, illa bishai'in kad katabahu Allahu alaika, isipokuwa kwa kitu ambacho Allah kashaandika. Dunia nzima hii wakusanyike ili wakudhuru wewe, hawataweza kukudhuru, lakini Allah akishaandika ndio atakudhuru. Hata Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia wachawi katika suratu Al-Baqara akasema, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawa wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakapotaka. Kwa hiyo ndugu zake Yusuf walitaka kumuua Yusuf, walitaka kumuua kabisa, lakini Allah hajataka iwe hivyo. Allah akamwokoa Yusuf, tena akampeleka katika jumba kubwa la thamani, jumba la waziri. Yajidu fihi ma ladha wa taba, anapata katika nyumba hiyo vyakula vizuri vizuri. Kullu ma yahtaju ilaihi, kila anachokihitajia, min ma'kalin wa mashrabin wa maskanin wa madja'in wa markabin, katika vyakula, katika vinywaji, katika sehemu za kulala nzuri tu, anapata vipando, usafiri, kila kitu anapata, hapati shida. Allah anasema wakadhalika makanna li Yusufa fil ardhi, na hivyo ndo tumemweka Yusuf katika ardhi, katika jumba zuri. Walinuallimahu min ta'wili alahadith, na ili tupate kumfundisha tafsiri ya ndoto. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Allah ndio mwenye kushinda katika mambo yake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawatambui kwamba Allah ndio mwenye kushinda katika mambo yake, lakini Allah watu wengi hawajui hivyo. Walamma balagha ashuddahu, na alipofika umri wa utu uzima, yani ashudda ni kuanzia miaka 30 mpaka 40 ndio umri unaitwa ashudda, au kuanzia 30 mpaka 50 ndio umri wa ashudda, kwa sababu hii miaka hii na kiwango chake. Ukiambiwa bid'u, unasema mimi baada ya mwezi mmoja nitaelekea Burundi. Utarudi baada ya muda gani? Bid'u sinin, nitarudi baada ya miaka kadhaa. Neno bid'un ni neno ambalo lina maana kwamba kuanzia hesabu ya 3 na 9 mpaka 10, 3 mpaka 9 ni bid'un. Kwa hiyo bid'un ni hesabu ambayo inaanza 3 mpaka 10 ndio bid'un. Na ashudda ni hesabu ambayo inaanza kuanzia 30 mpaka 40, wengine wakasema 30 mpaka 50 ndio umri wa ujana huo na utu uzima. Ukivuka hapo kuanzia 50 kwenda juu unakuwa unaingia katika uzee sasa. Na umri huu umeitwa ashudda kwa sababu ya neno shadidi. Shadidi maana yake kitu kikali, maana yake mtu anakuwa na nguvu. Ashiddau, wenye nguvu, ni umri ambao mtu anakuwa na nguvu haswa, ndio ukaitwa ashudda. Alipofika umri wake wa ashudda Nabii Yusuf alayhi salam, atainahu hukman wa ilma, tulimpa busara na elimu. Tulimpa busara na elimu. Wanazuoni wakasema hapa inakusudiwa utume, kwamba Nabii Yusuf alayhi salam alipofika umri wa miaka 40 akapewa utume. Alipofika umri wa miaka 40 akapewa nini? Akapewa utume. Na mitume wengi wanapewa utume wakiwa na umri wa miaka 40. Hata baadhi ya nchi viongozi wao wanakuwa wanapewa uongozi lazima afike miaka 40. Lakini kuna nchi nyingine hata kama hujafika 40 wanapewa uongozi. Na mtume naye kapewa utume akiwa na miaka 40. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa utume akiwa na miaka 40. Lakini kuhusu kesi ya Nabii Yusuf kupewa utume kuna ikhtilafu kati ya wanazuoni.
Wapo ambao wanasema kwamba Nabii Yusuf kapewa utume kipindi hichi wakati ana miaka 40, na wapo ambao wanasema kapewa utume akiwa yuko katika kisima pale alipokuja Jibril, pale ndo amepewa utume ikiwa ana umri wa miaka 11, 12. Na wapo ambao wamesema amepewa utume tokea mdogo wakati alipoota ile ndoto, inni raaitu ahada ashara kaukaba, pale ndo alipewa utume. Lakini ala kulli hal Nabii Yusuf hapa ndo anakuwa ni mtume rasmi, atainahu hukman wa ilman. Halafu wakati anapewa utume kapewa silaha mbili muhimu, busara na elimu. Busara na elimu. Na mwanazuoni yoyote lazima awe na sifa mbili hizi. Kiongozi yoyote anatakiwa awe na elimu, awe na busara. Ukiwa na busara huna elimu ni mtihani, halafu ukiwa na elimu huna busara pia ni mtihani. Hivi vitu viwili lazima vishikamane, lazima mtu awe navyo kiongozi, busara na nini? Na elimu. Na mitume wote wamepewa busara na elimu, hukman wa ilman, hukman wa ilman. Ukisoma nakuta hivyo. Wakadhalika najzi almuhsinin, na hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema, na hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema. Wakadhalika najzi almuhsinin, na hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema. Hii aya hii kwa leo naona tungeisha hapa, kwa sababu mazungumzo yanayokuja hayo ni mazungumzo mapya, ni mazungumzo mengine, hiyo ni episode nyingine kabisa. Inazungumza vituko vya Bibi Zuleha kumtaka Nabii Yusuf, kutaka kumbaka Nabii Yusuf. Allah anasema warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin wastabaqa al-baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha lada al-bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adhabun alim. Hicho kipengele hicho tutakuja kukisoma kesho tukijaliwa. Pana mambo mengi sana hapo, tutakuja kuzungumza kesho tukijaliwa. Kwa muda uliobaki kama dakika 5, turejee neno kwa neno, tafsiri neno kwa neno kuanzia tulipoanzia mwanzo wa sura mpaka aya ya 22. Tunarejea tafsiri tu ya haraka haraka ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Allah ndo anayejua tafsiri yake. Tilka ayatul kitabil mubin, hizo ndo aya za kitabu, kitabu ambacho kiko wazi kabisa. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan, sisi tumeiteremsha Qur'ani hii kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum ta'qilun, ili mpate kuifahamu nyinyi Makuraishi ambao lugha hii ni lugha yenu ya Kiarabu. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tunakusimulia wewe Muhammad visa vizuri vizuri, bima auhaina ilaika, kwa ule wahi ambao tunakuletea wewe, hadha alquran, kupitia Qur'ani hii. Wa in kunta min qablihi lamina alghafilin, ijapokuwa hapo mwanzo ulikuwa huzijui hizi habari za visa tunazokusimulia. Idh qala Yusufu li abihi, aliposema Yusuf kumwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu mpenzi, inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeota nyota 11, yani ndugu zake, wa shamsa, na jua, yani mama mtu, wal qamara, na mwezi, yani baba mtu. Raaituhum, nimeviona vyote hivyo, li sajidin, vinanisujudia mimi. Qala ya bunayya, baba mtu akasema, ewe mwanangu wewe, ewe mwanangu mpenzi, la taksus ru'yaka ala ikhwatika, usiwasimulie ndoto hii ndugu zako kaka zako, fayakidu laka kaida, watakuja kukufanyia vitimbi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shetani kwa mwanadamu ni adui ambaye yuko wazi kabisa. Wakadhalika yajtabika rabbuka, na hivyo hivyo Allah amekuchagua wewe. Wayuallimuka min ta'wili alahadith, na atakufundisha tafsiri ya ndoto. Wayutimu ni'matahu alayka, na Allah atatimiza neema yake kwako. Wa ala ali Yaqub, na kwa kizazi cha Yaqub, kama atamaha ala abawaika, kama alivyotimiza kwa baba yako, kwa wazee wako.
kama Allah alivyotimiza neema yake kwa wazee wako waliopita nyuma, min qablu, hapo mwanzo, Ibrahim ambaye ni Ibrahim na Isaka. Inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako ni mjuzi na ni mwenye hekima. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, kwa hakika imekuwa katika kisa cha Nabii Yusufu na habari zake kuna miujiza kwamba hii Qur'ani ni kitabu cha Allah kweli kwa wale wenye kuuliza. Idh qalu, waliposema kaka zake Yusuf, la Yusuf, huyu Yusuf, wa akhuhu, na kaka yake ndugu yake, ahabbu ila abina, wanapendwa zaidi na baba yetu, minna, kuliko sisi, wa nahnu usba, hali ya kuwa sisi ni watu wengi wenye nguvu ambao sisi tunastahili kupendwa zaidi. Inna abana la fi dhalalin mubin, hakika baba yetu yuko katika upotevu uliokuwa wazi. Uktulu Yusuf, muweni Yusuf, au turahuhu ardha, au mtupeni katika ardhi ya mbali. Yahlu lakum wajhu abikum, mapenzi ya baba yenu atageuka, atakuwa kwenu nyinyi sasa hivi baada yeye kumuondoa. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, baada ya hapo kufanya tendo hilo baya la kuua, mtaleta toba, halafu mtakuwa ni waja wema. Qala qailun minhum, akasema msemaji miongoni mwao, la taqtulu Yusuf, jamani mnapofanya ni vibaya, msimuue Yusuf. Wa alquhu fi ghayabati aljubi, mwekeni katika kisima kilichokuweko porini. Yaltakituhu ba'dhu sayara, watakuja kumuokota baadhi ya watu wenye kusafiri. In kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi mumeazimia kufanya hivyo. Qalu, wakasema kumwambia baba yao, ya abana, ewe baba yetu, malaka, una nini wewe? La ta'manna ala Yusuf, kwa nini hutaki kutuamini kuhusu huyu Yusuf? Wa inna lahu lanasihun, na sisi kwake yeye Yusuf tu ni wenye kutoa nasaha. Arsilhu maana ghadan, tupe Yusuf tutoke naye kesho. Yarta, ataenjoy, wa yalab, na atacheza. Wa inna lahu lahafidhun, na sisi tunakuhakikishia tutamhifadhi ndugu yetu. Qala Yakubu, akasema inni la yahzununi, mimi ninahuzunika jamani, antadhhabu bihi, kwenda naye huko, wa akhafu, na ninaogopa vile vile, an yakulahu dhib, asije akaliwa na mbwa mwitu. Naogopa kuja kuliwa na mbwa mwitu mwanangu. Wa antum anhu ghafilun, hali ya kuwa nyinyi mmeghafilika naye, mko katika michezo yenu huko, mkamwacha peke yake akaliwa na mbwa mwitu. Naogopea hilo. Walwiqayatu khairun min alilaj, na kinga ni bora kuliko tiba. Qalu, wakasema la in akalahu dhib, ikiwa ataliwa na mbwa mwitu, wa nahnu usba, na sisi ni watu ambao wana nguvu, inna idhan la khasirun, basi sisi itakuwa ni wenye kula hasara. Falamma dhahabu bihi, walipokwenda naye, wa ajma'u, na akakubaliana, an yaj'aluhu fi ghayabati aljubbi, wamweke katika kisima ambacho kiko porini. Wa auhaina ilaihi, tukapeleka wahi kwa Nabii Yusuf ya kwamba latunabbiannahum biamrihim hadha, utakuja kuwaambia hawa kaka zako mambo yote waliokufanyia. Wahum la yashurun, hali ya kuwa wakati huo wao hawakutambui wewe, watakuja kukutambua baada ya wewe kuambia ili tukio. Wajau abahum ishaan yabkun, hii ndio aya tulioanza leo. Wajau abahum ishaan yabkun, wakaja kwa baba yao wakati wa usiku hali ya kuwa wanalia. Qalu ya abana, wakasema ewe baba yetu, inna dhahabna, hakika sisi tumekwenda huko, nastabiku, tukawa tunashindana tunacheza, watarakna Yusufa inda mataina, tukamwacha Yusufu alinde mizigo yetu, faakalahu dhibu, bahati mbaya akaliwa na mbwa mwitu. Wama anta bimu'minin lana, lakini tunajua wewe hutuamini sisi, walau kunna sadiqin, japokuwa sisi ni wa kweli. Wajau ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja wamebeba nguo ya Yusufu ambayo imebeba damu ya uongo. Qala Yaqubu, akasema bal sawalat lakum anfusukum amra, nafsi yenu imekupambieni kufanya uovu. Fasabrun jamil, mimi nitavuta subra. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Allah ndio mwenye kutegemewa kwa haya yote mnayoyadai. Wajaat sayaratun, ukaja msafara. Fa arsalu waridahum, wakamtuma mteka maji, mchota maji. Fa adla dalwahu, akateremsha ndoo yake. Qala ya bushra hadha ghulam, akasema furaha jamani, mtoto mzuri kama huyu. Wa asarruhu bidhaa, wakamficha ili asionekane na wakamfanya bidhaa, wakampiga bei. Wallahu alimun bima ya'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa yale yote ambayo wanayatenda.
Washarauhu bithamanin bakhsin, na wakamuuza kwa thamani ndogo sana. Darahima maadudat, ni pesa zenye kuhesabika. Wakanu fihi minazahidin, na kwa sababu tu walikuwa hawana haja naye, ndio maana akamuuza kwa bei ndogo. Waqala alladhi ishtarahu min Misra, na akasema yule waziri ambaye amemnunua katika mji wa Misri, limratihi, kumwambia mke wake, akrimi mathwahu, mpe makazi mazuri huyu mtoto, asa an yanfa'ana, huenda akatufaa hapo baadaye, au natakhidhahu walada, akawa ni mtoto wetu, tukamfanya akawa ni nani? Mtoto wetu. Wakadhalika makkanna li Yusufa fil ardi, na hivyo ndo tumemmakinisha Yusuf katika ardhi. Walinuallimahu min ta'wili alahadith, ili tupate kumfundisha tafsiri ya ndoto. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Allah ndio mwenye kushinda katika mambo yake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawatambui. Walamma balagha ashuddahu, na alipofika umri wa utu uzima, atainahu hukman wa ilma, tulimpa hekima na elimu. Wakadhalika najzi almuhsinin, na hivyo ndivyo tunavyowalipa wenye kufanya wema. Kwa hiyo tuishie katika aya ya 22. Suratu Yusuf ina aya 111. Mpaka sasa tumefika aya 22. Inshallah kesho darsa itaendelea na tutaendelea na aya ya 23. Inasema warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi. Kabla ya dua na kualikeni katika durusi ambazo nakuwa nazitoa kila siku katika channel moja ya Riyadh. Darsa hizi inakuwa ni tafsiri ya Qur'ani kama hivi, lakini hiyo inakuwa ni darsa special ambayo inatafsiri aya za funga. Aya za funga ziko tano tu katika Sura al-Baqara. Kwa hiyo tumeweka darsa hizi ambayo itakuwa inachambua zile aya za funga kuanzia aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam mpaka aya ya 5. Na darsa hiyo itakuwa ni kila siku kuanzia saa 8 mpaka saa 9:30. Na zinakuwa zinarushwa live katika TV ya Riyadh. Kwa wale wenye kufuatilia wanaweza kaingia Riyadh Online na watatupata live katika darsa hizo za tafsiri ya Qur'ani. Kwa hiyo inshallah kuanzia kesho inakuwa ni kila siku isipokuwa Ijumaa tu basi, kila siku wiki nzima. Kwa hiyo kwa wale ambao watawafikiwa inshallah tuwe pamoja inshallah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannama inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.